Amon Kipruto Meli mwenye umri wa miaka 22 anatoka kijiji kimoja magharibi mwa Kenya. Kama walivyo vijana wengine, amekuwa akihangaika huku na kule bila mafanikio ya kupata riziki. Siku moja rafiki yake alimpa habari kuhusu njia rahisi ya kupata fedha nyingi kwa haraka. Amon aliahidiwa dola 6,000 kwa figo yake.
Hawakuniexplainia anything.
Hawakunieleza mengi, walituonyesha watu karibu nasi na kusema walichangia viungo na wako sawa, hata wamerudi kazini.
Aliniambia ule alitoa, si unaona ako sawa anafanya kazi.
Baada ya Amon kufanyiwa upasuaji katika hospitali moja Eldoret, na siku chache tu baada ya kupona alilipwa dola 4,000, kiwango ambacho ni chini ya kile walichokubaliana. Muda si muda alianza kuhisi maumivu na kuzimia. Mama yake alimpeleka hospitalini ambako alishtuka alipogundua kwamba mwanaye hana figo moja.
Faint, so I decided to rush him to hospital.
Alipogundua aliuza, aliripoti kisa hicho kwa polisi. Si Amon pekee ambaye ameathiriwa na ulanguzi huu wa viungo vya mwili, bali vijana kadhaa nchini Kenya. Tuligundua kampuni itwayo Medlead inayohusika na uuzaji wa figo. Inaonekana Ujerumani ni kati ya masoko yake. Ujerumani ina hitaji kubwa la viungo, lakini wanaochanga viungo hivyo kila mwaka ni wachache. Sabine Fischer Kugler alitembelea Medlead kama mteja na anakiri alilipa maelfu ya dola. Anasema hajutii uamuzi wake.
Ja, da war ich jetzt vielleicht, oder bin ich
Huenda nilikuwa mbinafsi, lakini nilihitaji figo. Masharti ya makubaliano yalikuwa sawa, lakini ni wazi kwamba kwangu si jambo sawa kabisa.
sauber ist es nicht.
Wizara ya Afya ya Kenya ilianza uchunguzi dhidi ya hospitali moja ambako huduma ya upandikizaji wa figo hutolewa, hasa baada ya madai kwamba ulanguzi wa viungo unafanyika hapo. Wachunguzi walibaini kwamba upandikizaji ulifanyika licha ya viungo kutosawiana hata kwa wagonjwa wanaougua saratani. Lakini kulingana na duru, yaonekana ripoti yao iliyotoa wito wa uchunguzi rasmi kufanywa haijashughulikiwa. Afisa anayechunguza ulanguzi wa viungo mjini Eldoret amesema amekumbana na changamoto.
Ni kama kuna nguvu ya nje, maadamu ni uhalifu wa kupangwa, yawezekana wahusika wana ushawishi mkubwa, wanaweza kutumia mbinu nyingi kuzuia.
Medlead inasema upandikizaji wao hufaulu kwa asilimia 98. Japo kampuni hiyo inasikitika kwamba kiungo kinaweza kukataliwa mwilini mwa mtu binafsi, inakana kufanya makosa yoyote. Inadaiwa watoa viungo wote huwa na nia ya kujitolea kwa asilimia 100 na Medlead imekuwa ikifanya kazi kwa uwazi na kwa kufuata sheria kikamilifu tangu kuanzishwa kwake. Watafiti wanasema walanguzi wa viungo wanaweza kuwadhulumu watu masikini walioko hatarini kutokana na mianya ya kisheria.
There's a legal gray area
Kuna mwanya wa kisheria ambao walanguzi wanatumia.
exploiting. So because there's no law,
Kwa kuwa hakuna sheria inayokuzuia kuuza kiungo chako na huwezi kushitakiwa kwa hilo.
you cannot be prosecuted for that.
Katika kisa cha Amon, mama yake anasema hakupata majibu kutoka kwa polisi baada ya kuripoti kilichotokea. Amon kwa sasa hawezi kufanya kazi nyingi zinazohitaji nguvu za mwili.
Kama wangerudi, kama
Lau ningeweza kurudisha nyakati nyuma, nisingekubali chochote, nisingeruhusu waondoe figo yangu. Hata kama wangejaribu kunishawishi, nisingekubali, kwa sababu sasa ninahisi kama niko katika hali ya kukata tamaa.
niko desperate.
Amon anasema anahisi kama ametumiwa vibaya.